Baada ya vurugu mechi ambazo zimeendelea kwenye social media mbalimbali tokea jana usiku mpaka hii leo, bado zinaendelea kushika vichwa vingi vya habari kuhusiana na Haji Manara juu ya sauti ambazo zimesambaa, na kama tunavyoelewa baadhi ya watu pia walicomment kwenye page ya Haji Manara, wengi wao wakimwambia aombe msamaha na vitu kama hivyo. Lakini moja kati ya mtu ambaye amejitokeza hadharani na kumwambia kwamba Haji Manara aombe msamaha ni Steve Nyerere. Kama tunavyoelewa kwamba ameandika chapisho zito sana kupitia kurasa yake ya Instagram. Ameandika yafuatayo: Mstaafu, ningekuwa mimi ndio wewe ningefanya yafuatayo. Neno samahani ni hekima na busara kwa wote niliowakosea. Neno samahani halina herufi nyingi, ila kwa mjinga analifanya kuwa gumu kulisema. Ningesema samahani mawaziri wote tuliopishana kauli miaka ya nyuma, samahani vyombo vya ulinzi, samahani vyama au taasisi za michezo na viongozi wao, samahani radio station zote na watangazaji wote niliowakwaza, samahani mashabiki wote, samahani wasanii mbalimbali niliowaumiza au kuwakwaza sehemu yoyote ile, samahani maex wangu wote, tuliishi kwa amani, tusonge mbele. Samahani wadau, mimi ni binadamu na mazuri na mabaya, naomba msamaha. Sema hivyo bro. Ameandika hivyo Steve Nyerere kupitia kurasa yake ya Instagram kwa kuposti picha tu ya kwake mwenyewe and then akaandika na caption hiyo, au sio? Kwa hiyo watu ambao wapo ambao wanaomwambia Haji Manara ajitokeze hadharani na kuomba msamaha juu ya sauti hizo ambazo zinazosambaa mpaka sasa hivi kwenye social media na kuweza kila mtu kutoa maoni yake juu ya hizo sauti ambazo zinasambaa akiwa anasema watu, au sio? Lakini Haji Manara akaona isiwe tabu, akajitokeza hadharani kupitia kurasa yake ya Instagram akaandika caption nzito sana, tukizingatia leo ni TBT. Ameandika caption nzito ambapo anasema hivi: hapo nilikuwa naona kwa asilimia si chini ya 10 na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuja kunitembelea enzi hizo nafanya kazi Simba. Nilipata maradhi makubwa ya kutoona na ilibidi baadaye nipelekwe India kwa matibabu zaidi. Haji Manara ameendelea kusema, na pengine hii ndio TBT inanikumbusha machungu mengi niliyopitia katika maisha. Hapo nilikuwa natafuta vidagaa vya kulumagia na wanangu. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, ni zaidi ya mpata mpatae. Ila mwelekeo wangu ilikuwa ni kuhakikisha wanangu wanasoma na kufikia malengo yao. Leo alhamdulillah, wawili wanasoma nje vyuo vikuu na mmoja yupo hapa Bongo. Mdogo kabisa yupo Olevo. Usithubutu kukata tamaa, maisha na mtangulize mbele Mwenyezi Mungu. Notebook, I am sorry wote niliwakwaza jana na nitatafuta nafasi na muda sahihi wa kuja kuwaomba radhi rasmi. Aliye ni rekodi tayari nimemsamehe, tumwachie Manani ambaye ni hakimu wa haki. Manara amesema kwamba amewasamehe ambao aliyemrekodi, lakini pia atajitokeza physically kuwaomba radhi wale wote ambao aliowakosea. Lakini hapo ukipita kwenye comment wapo wengi sana ambao wawe comment na kumpa moyo Haji Manara kwa hii situation ambayo imetokea, ambayo kama inamchafua vile, tukizingatia Haji Manara ana brand kubwa sana, ni mtu ambaye ana fans base kubwa sana, watu wanamtazama, lakini pia watu wanaipenda kazi yake. Kuna moja kati ya shabiki alicomment akaandika, ila kaka Haji ujifunze kitu, mbaya wako haumjui, why ujiachie kuongelea watu kwenye group la watu zaidi ya 10, au sio? Haji Manara akaja kujibu, kweli dada nilikosea, lakini unadhani sijui nani kapeleka? Jiulize, mazungumzo ya ndani ya familia why yatoke baada ya talaka? Hiyo voice imerekodiwa Julai au Agosti, why leo? Muhimu nitakwenda physical kuwaomba radhi niliyowakwaza na kusema samahani kwa uliyemkosea ni thawabu pia. Kwa hii comment ambayo Manara amemjibu shabiki yake, yani anamaanisha kwamba why hizo voice zivuje baada ya talaka, yani talaka yake yeye na aliyekuwa mke wake ambaye ni Zailisa, au sio? Lakini pia alisema kwamba hiyo voice imerekodiwa kitambo sana na hayo ni yalikuwa mazungumzo ya ndani ya familia, why yatoke nje, au sio? Kwa hiyo Manara yani moja kwa moja anamshushia mzigo alama wa lawama aliyekuwa mke wake, nazungumzia Zailisa. Lakini pia tumeona Zailisa amejitokeza mtandaoni na kusema kwamba yeye hahusiki na chochote wa kuvujisha hizo sauti, na wakati wanaongea maongezi yao kulikuwa na wageni, yeye alikuwa anaingia toka kwa ajili ya kuwahudumia. Bado vita ni mbichi sana, lakini Manara ndo kama hivyo amesema kwamba atamfuata mmoja mmoja aliyemkosea na kumuomba radhi. Ukiwa kama shabiki wake Manara, unaweza uka comment hapo chini, unaweza kumpa ushauri gani Manara juu ya ile sekeseke ambalo linaloendelea mpaka sasa hivi kwenye social media. Hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread X pamoja na YouTube kwa ajili ya kupata.